Yes, Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu wa Mussa Chessa Online TV. Kwanza kabisa ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikusalimu wewe ulioko hapa Tanzania, ulioko nje ya Tanzania, lakini kwa ujumla wote, wewe ulioko Ulaya, ulioko Tanzania, ni wa thamani sana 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 mbele za Mungu. Nikukaribishe kama ndio mara yako ya kwanza kutazama au kunisikiliza, basi ninaitwa Fagio la Bwana Mussa Chessa. Ninazungumza na wewe, nimekuwa nikizungumza na wewe na nimekuwa nikizungumza mambo mengi makubwa ambayo yamekuwa yakiendelea na kufanywa na wale wanaojiita ni watumishi wa Mungu, kumbe sio watumishi wa Mungu. Na kumbuka nimeanza na yule anayejiita mtumishi wa Bwana, kumbe sio mtumishi wa Bwana na sio mwingine ni Mwamposa. Nimekuwa sana nikizungumza kile ambacho anachoendelea kupotosha na kukifanya kwa ajili ya kuwapotosha walio wengi. Nimeendelea kuzungumza. Nimekuja kwa tofauti kwa sababu Mungu amenipa kibali cha kuzungumza na kusema ili kuziponya roho za wale wanaoangamizwa. Sasa sijaishia hapo. Tumesikia matukio mbali, nimeelezea matukio mbali mbali ambayo aliyokuwa akiyafanya na anayoendelea kuyafanya huyu Mwamposa. Lakini sasa watu wengi wamekuwa wanahitaji kujua ndani kabisa. Na nashukuru watu wengi ambao mna comment, mnatoa ushauri, mnaeleza kwa namna yote ambavyo mmekuwa mkifahamu, mkihitaji vile pia niweze kuzungumza kwa uwazi na upana. Niwatoe wasiwasi na niwatoe hofu kwa sababu Mungu ameniita kwa ajili ya hicho. Makusudi ya Mungu ni watu wake wasiweze kuangamizwa na kuangamia kwa kupitia mkondo wa mtu fulani ambaye yupo kwa ajili ya maslahi yake. Sasa ninakuletea ujumbe huu ili kusudi uweze kuusambaza na kupeleka kwa mwenzako kwamba ninakuja kuzungumza na wewe sasa unaitazama jinsi gani ambavyo Mwamposa baada ya kuwa ameanzisha hiyo huduma, ni kafara gani la kwanza, kafara ya kwanza ya kupandisha kile kitu ambacho alikifanya, ambacho watu wamekuwa wakiona sasa wanazungumza Mwamposa ni hatari, brodoza alipatikanaje, ilikuwaje? Mimi ninaelewa kwa sababu hata mimi ninayezungumza, wakati nimeanza kushiriki mambo ya kigiza, uko ufunguo ambao niliofungua kwa ajili ya kukamilisha, na watu wengi wanajua Mussa Chessa nilikuwa ni nani katika ule mlango niliofungulia nikaingia. Nilifanya kazi kubwa sana kwa sababu nilikuwa ndani ya nini, ya kutekeleza ile mikataba ambayo nilikuwa nikifanya. Sasa kwa sababu ni muda wa kuyafahamu yote, ni muda wa kuelewa kila kitu. Wako watu wengi wananishauri, Mussa Chessa, kwa nini usingeweza kufungua huduma, ufungue huduma ili kusudi watu kwa pamoja unatukusanya, unaweka labda mikutano, unafanyeje ili tuweze kuzungumza kwa pamoja. Nijibu tu hili swali, na nimeona nilianza kwa hili kwamba wakati wa Bwana ukifika, hayo yote ambayo mnahitaji labda kufungua huduma, kufungua kituo, sio kufungua nini, ili watu wote wanakuja kwa ajili ya kusikiliza haya yanayozungumza, wakati wa Bwana ukifika itafanyika hivyo. Lakini kwa sasa bado ni wakati huu ambao Mungu ameniagiza kusema hiki, sijui mbele atasema nini kwa ajili ya hayo mawazo yenu, kwa sababu Mungu ameniita kwa ajili ya kufikisha haya ninayoyazungumza nayo. Kwa hiyo kama nilivyosubiri kuanza kuzungumza na watazamaji wangu, basi muweze kusubiri na muweze kusikiliza. Lakini upo mpango wa kuweza kutengeneza na kufanya kwa wale wote ambao walishaguswa, wameshakamatwa na walishaingizwa kwenye yale maagano, waliokunywa maji, walionyweshwa hayo maji, Waliopakwa mafuta, waliolishwa machumvi, waliobebewa kila kitu, waliofanyiwa kila aina ya matakataka kwenye hayo maagano. Ninamshukuru Mungu, sasa tunaandaa mpango maalum, ninaandaa mpango maalum kwa ajili ya kuvunja hivyo vifungo na hiyo mikataba ambayo waliopewa. Kwa hiyo nikusihi ndugu mtazamaji unayesikiliza na ndugu msikilizaji wangu kwamba kama ni mvua kunyesha, basi hizi umekuwa ukisikiliza ni manyunyu, lakini mvua yenyewe ndiyo inataka kuanza. Sasa nimetaka nikuletee ujumbe huu ili kusudi kukuandaa uweze kujua kabisa kwamba kinachokuja ni kitu ambacho wewe kama unaenda kwa Mwamposa, wewe kama umekuwa ukienda pale Tanganyika Packers, kama umekuwa ukikanyaga pale kwenye kile kiwanja, haya ninayokuja kuyazungumza yatakufanya uweze kuona, je, ulipokuwa ukitoka pale kiwanjani ukifika nyumbani nini kilichokuwa kinatokea? Au kwa muda wote umekuwa ukiyapaka hayo mafuta au ukinywa hayo maji, ukifanya kila makeki, ukifanya chochote kile, nitakwambia mambo ambayo umekuwa ukiyapata, japo mengine ni siri yako, lakini utashangaa kwa nini Musa ninakuwa nikiyafahamu. Ni kwa sababu anapita zile njia ambazo nilizokuwa nikizipitia. Sasa nitaenda kukuambia jinsi gani ambavyo alivyoanza kutoa kafara yake ya kwanza. Naomba nirudie, ninakuja kuanza na kuendelea katika yale yote nilikuwa nikizungumza, jinsi alivyokuwa alivyotoa kafara, amevyoendelea kutoa kafara juzi, jana, kila siku au kila wakati aliokuwa akitoa, na kwenda nimekuwa nikikuzungumzia na kukueleweshea. Sasa nimeona nianze sasa chini, ili watu wengi wengine wamekuwa wakinijua kwa baada ya kusikiliza tu hapo, lakini nataka sasa tuanze pamoja. Chimbuko la kwanza ilikuwaje na mpaka hapa yeye alipo, ili uweze kujua kumbe alitoa na hiki kinachokuja na kuja kukiweka wazi sasa, sio tena kuanza kuzungumzia alitoa kafara tu kafara, alitoa kafara fulani, anakaa sehemu fulani, anaitwa fulani, alifanya hivi na alifanya hivi, na najua clip hii itamfikia na Mwamposa utakuwa unasikiliza hiki ninachozungumza mimi Mussa Chessa. Nazungumza hiki kwa sababu Mwamposa mwenyewe unanielewa, na sidhani kama kuna kiulizo kati ya kunielewa wewe mimi Mussa Chessa. Inawezekana watu wengine wasikilizaji, mkiwa mnanisikiliza, pengine mnafikiria au mngekuwa mnafikiria labda napozungumzia Mwamposa nazungumzia mtu ambaye sijakaa naye, sijaishi naye, sijafanya naye kazi. Hapana. Mimi mtu nayemzungumzia, namzungumzia mtu ambaye nimefanya naye kazi, nimekaa naye, nimeshirikiana naye. Sasa kwa sababu mimi nimeshatoka huko, niko hapa, ndio maana ninazungumza. Kwa hiyo niseme kwamba wewe Mwamposa, yeye Mwamposa ananifahamu, wewe Mwamposa unanifahamu na unajua, na kuna ujumbe ambao tayari umeshapata. Kuna ujumbe ambao umeshapata, na Jonathan alikupa ujumbe ujumbe kutoka kwangu ambao amekupa kwa takriban ya miezi mitatu mfululizo kabla ya hiki kilichompata, miezi mitatu mfululizo akikwambia habari zangu, lakini kwa sababu uligundua kwamba tayari ameanza kuyajua ambayo yanaendelea unayoyaendeleza, ulichokifanya umeamua kusitisha uhai wake. Sasa niwaambie watazamaji na wasikilizaji wangu kwamba ninakwenda kuanza chini chini. Makafara aliyokwisha kuyatoa ni mengi sana, mengi sana. Napozungumza nakwambia mimi kwa sababu nayajua, sijui nisemeje mpendwa, ili kusudi uweze kunisikiliza hiki ninachokisema. Kunisikiliza mimi kusema na kuyajua haya, kwanza nikwambie mtazamaji, ni neema sana. Tuache ushabiki. Yaani tuache tu, unaposikiliza clip hii achana na ushabiki. Inawezekana unaenda kwake, inawezekana umeshakula haya. Sasa mimi nimekuja kwa ajili ya Mungu amenituma kwako kwa ajili ya kukusaidia kuepuka na yale makafara ambayo tayari umeshapewa, japo haujui, Ila muda wako ukifika, ndugu zako watajua huyu ameondoka kwa ajili gani, maana unaandaliwa, maana unafanyiwa mpango wa wewe kufanyaje, kuchukuliwa. Kwa hiyo ninachokizungumza, nazungumza kitu kwa sababu mimi ninaelewa. Kwa hiyo tuache ushabiki, tuache mapenzi fulani, tuache sijui nini. Simama na neno, mtazame Mungu wako kwamba huu ni muujiza ambao ninakwenda, hii ni bahati ambayo ninakwenda kuipata na kuijua. Unajua, unapomjua adui yako tayari unakuwa umepata jinsi gani ya kumkimbia, aidha jinsi gani ya kumsaidia. Kama mimi ninachokifanya, nakifanya hiki kwa Mwamposa kwa sababu ninamsaidia, kwa sababu kuna kesho inayokuja ambayo ni mbaya katika maisha yako, ni mbaya katika yote anayokwenda aliyoyafanya na anayoendelea kufanya. Ndio maana kwa sababu anafanya moyo kuwa mgumu, hiki ninachokifanya kwanza ni kwa ajili ya taifa langu la Tanzania, ni kwa ajili ya wateule wa Bwana ambao Mungu kanituma mimi wasiweze kupatwa na haya ambayo wameendelea kupatwa, lakini hata waliopatwa tayari Mungu anakwenda kuwatoa ili kusudi watu waweze kutofautisha kati ya giza na nuru. Kwa hiyo nimekuja na ujumbe huu nikikwambia wewe mtazamaji, usambaze, ushare kwa watu wengi, sema kwa watu wengi, watu wajiandae kusikiliza, na sio muda mrefu, sio muda mrefu nitazungumza na wewe. Ndio maana nimekuletea ujumbe huu uweze kujua. Sasa twende kwa pamoja, hatua kwa hatua, alianzaje, ilikuwaje, na akafanya nini, na ni nani, na mwisho wake ikawaje, alibadilishaje kafara, inakuwaje kwa kila step, kwa sababu mawazo ya wengi, comment za wengi, ushauri wa wengi, nadhani wengi wamesababisha hiki sasa ninachokuja kukisema, watu waweze kukielewa kwa sababu wamehitaji. Lakini pia ninamshukuru Mungu ambaye anaruhusu na ameruhusu mimi kuyasema haya, ndio maana ninakuja mbele yako na kujitokeza kwako kwa ajili ya kuzungumza hiki. Zaidi ya yote niseme Mungu akubariki wewe ambaye umekwisha kusubscribe kwenye akaunti yangu ya Mussa Chessa Online TV. Mungu akubariki sana sana sana. Lakini pia kama haujasubscribe kwenye akaunti hiyo, basi subscribe hapo. Unapo subscribe ina maana kila ambacho ninachokuwa nikikizungumza au naweza kuwa nimekitoa hata kama haupo kwenye simu yako, lakini utapokea ujumbe, utapokea notification ambayo itakuelewesha kabisa kwamba Musa kuna kitu amechozungumzia. Kwa hiyo usiache kusubscribe, lakini pia usiache kushare, usiache kushare, usiache kusambaza kwa watu, lakini kingine usiache kucomment. Sema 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 kitu chochote ambacho unachojisikia kwamba nahitaji niseme na mtumishi wa Mungu Mussa Chessa, kwa sababu nimeletwa na nimekuja mbele yako kwa ajili ya kutoa vile vifungo na yale mauchungu ambayo umepewa kwa ajili ya kuboresha maslahi ya mtu mwingine. Nazungumza haya wewe kama umekuwa ni mtu wa kwanza kuniona, niseme inaitwa Mussa Chessa, lakini pia umepata bahati kwamba umekutana na Mussa Chessa huyu ambaye unamuona kwa sasa, huyu ambaye anazungumza kiunyenyekevu, ambaye sasa ana hofu ya Mungu ndani yangu. Lakini wanayejua Mussa Chessa wa mwanzo alikuwa ni nani, wanaponitazama namna hii, wao wenyewe wanasema hakika Mungu anaweza. Sasa nikutakie baraka njema, nikutakie afya njema, lakini pia niseme Mungu akubariki kwa sababu unakwenda kuyasikiliza mambo makubwa ambayo sasa ni Mungu anakwenda kukutoa hatua moja na kukupeleka hatua nyingine. Lakini wewe ambao unajua tayari ni mgonjwa, unajua unasumbuka na magonjwa ya aina mbalimbali, yameshindikana na umeshaenda kwa Mwamposa. Nimeanza kwa Mwamposa, lakini kuna watu wengi ambao nakuja kuzungumza nao, na ninaozungumza nao ni wale niliofanya nao kazi. Nachozungumza, sizungumzi na mtu ambaye sijawahi kushiriki naye, hanijui. Hapana, ninayemzungumzia ni mtu ambaye nimekaa meza moja, nimeshiriki naye chochote kile ambacho tulikuwa tunakifanya huko. Ndio maana mtazamaji unayesikiliza, unapokuwa ukinisikiliza, usifikirie ninamzungumza mtu kwa kuhisi.
Nadhani hata yeye Mwamposa unaelewa kabisa kwamba ninazungumza haya kama wewe unavyoweza kunizungumza kwamba Mussa Chessa bana, mimi nilikuwa napiga naye dili fulani, nilimtaka hiki na hiki, lakini kama vile unaweza kunizungumzia na mimi sasa na kuzungumza kwa yale ambayo unawapotosha watu na kuendelea kufanya ili wakamilishe ile mikataba ambayo tuliifanya, alafu mimi nikaondoka. Ni Mungu aliniondoa kule kuninasua na kuniweka hapa. Kwa hiyo kama kuna watu ambao mnasumbuliwa na magonjwa, mmeumizwa kwa muda mrefu, Mungu anakwenda kuwafungua. Nazungumza, Mungu anakwenda kuwafungua. Hiki ni kitu ambacho nimeambiwa, haijalishi umeugua kwa muda gani. Na walio wengi, hasa hawa waliokwenda kunywa haya maji, waliokula haya makeki, walikuwa nini, magonjwa yao bado yako hivyo hivyo yalivyo. Mungu anakwenda kutoa tofauti kati ya hayo maji. Mungu haponyi kwa kutumia maji. Mungu haponyi kwa kutumia keki. Mungu haponyi kwa kutumia mafuta. Yeye Mungu anasimama, anasema yote yatapita, lakini neno lake halitopita kamwe. Kwa hiyo neno lake, neno litatoa hayo magonjwa ulionayo, litatoa hayo madhaifu ulionayo, na wewe utakwenda kumshuhudia huyu Mungu atakayekuwa amekuponya kwa kukutenganisha na yale uliyokuwa ukiyatumia ukidhani ati kwamba ndio uponyaji wako uko hapo. Zaidi ya yote niseme Mungu akubariki sana. Sambaza klipu hii, sambaza ujumbe huu, mwambie jirani yako, hata kama ni mgonjwa, mwambie sasa jiandae kupokea uponyaji, kwa sababu Mungu ameniambia niseme na wewe kwa habari ya haya niliyozungumzia, lakini pia kwa habari ya uponyaji. Ninaitwa Fagio la Bwana Mussa Chessa, ninawapenda wote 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 wote. Niseme Mungu akubariki sana sana sana. Lakini ukitaka kunipigia moja kwa moja, namba yangu ndio hiyo ambayo inapita hapo kwenye skrini, ambayo ni 0758 23 85 24, 0758 23 85 24. Tushirikiane kwa pamoja kutangaza ufalme wa Mungu ili mamlaka ya Bwana yadhihirike katika nchi yetu, katika ulimwengu mzima, na ukombozi wa Bwana uingie kwa watu wake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Asante kwa kusikiliza.